Habari za saizi? Inakuwaje wazee? Kwanza nashukuru kwa kujitokeza kwenu, lakini pia naombeni radhi kwa kuchelewa kidogo kwa sababu za misunderstandings hapa na pale, na tunajua lakini habari ya foleni. Lakini kubwa ambalo nimekuja nalo, kuna jambo kubwa ambalo tumeliandaa na tumeliandaa kwa madhumuni ya kuweza kusaidia pia vijana, kwa sababu tuliona tuwezi kumchukua tu mtu mmoja mmoja tuweze kumpatia kibunda ili mradi ya kufanya maisha kwa kikubwa. Tukawa tunasema lazima tuandae kitu kikubwa ambacho kitakachoweza kusaidia na vijana wengine. Mimi pia ni mmoja kati ya wasanii walioweza kusaidiwa na kufika hapa nilipo leo. Kwa hiyo na mimi nikasema si mbaya kwa kile ambacho mimi nilichojaliwa nacho, na mimi pia niweze kukiweka mezani niweze kusaidia vijana wenzangu. Kwa hiyo kubwa nimeandaa shindano, na shindano hilo litaenda kwa jina la Sauti Search, yani kama ninavyoeleza kwenye bango hapa nyuma. Na Sauti Search ni kwa ajili ya kuweza kusaka vipaji ambao tukipata vipaji hivyo nia na madhumuni kuweza kuwaweka pamoja kwenye bendi. Mimi kwa sababu nahitaji kuanzisha bendi, na bendi yangu hiyo itakuwa na wasanii watatu ambao mimi pamoja na vijana wengine wawili. Lakini hao vijana wawili tukasema tusimvute tu huyu njoo huyu njoo, kwa sababu kuna watu wengine pia wanahitaji pia waonekane, na watu wengine labda waweze kuchukuliwa na wao pia wasaidiwe mbele ya safari. Kwa hiyo sasa tukasema tukiweka kwa kama shindano itakuwa ni rahisi kila mtu akaona kipaji kinachomvutia. Kwa wale ambao mimi nimewachagua, labda wengine pia wana uwezo, mwingine akaona pia uwezo wao, wakaweza pia kupata nafasi sehemu nyingine. Kwa hiyo hili shindano letu linaitwa Sauti Search, litakuwa linaenda live TBC2, na hao ni media partner ambao tumekubaliana nao kuwa kama partner kwa ajili ya jambo letu, na wao watakuwa wanarusha live siku zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwanza hongera kwa comeback.
Asante sana. Asante sana.
Swali langu ni unafanya search, tunajua ni kitu kinahitaji gharama, kinahitaji fedha ili kufanikisha, kwa sababu ya kila siku kukutana.
Ndio. Ndio.
Kwanza itakuwa wanakutana, umesema inafanyika miezi miwili, unaona wanakutana kwa siku ngapi?
Ndio.
Yani kila siku ama kwa wiki mara mbili ama mara moja? Lakini swali la pili hapo hapo, kwa nini kama ni hela unazitoa mfukoni au hata kama umezichukua mahali, kwa nini ukutaka hizo ndo ziendeleze muziki wako, ukaona uzianzishe kwenye kufanyia search ambapo huwezi kujua utakachokipata pia kitakuja kuleta manufaa ama pia na chenyewe kitakuwa patapotea?
Unaweza kujibu.
Tukianzia kwamba kwenye upande wa kwa nini tumeandaa search, si ndio? Tumeandaa search kwa sababu tunaamini, mimi kwa upande wangu na ndugu yangu, tunachoamini ni kwamba mtaani kwanza kuna vijana wengi sana ambao wana vipaji. Na tumesema hapa kwamba ENOCKBELLA muda mrefu alikaa kimya. Ukajua kimya kulikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tulipopata wazo tukataka tufungue bendi. Lakini tukasema bendi tukiifungua kuna watu wengine ambao wanahitaji fursa kama hii. Alipokaa yeye kimya, yeye ndo alileta hilo wazo la kwamba
Hela ulikuwa ya moto, ni kundi lile, yani ni bendi tuseme, ambayo ilikuwa inafanya vizuri na mkaenda hadi nje hadi wapi, na baadaye mkavunjika, na ulikuwa kwenye usimamizi wa mtu ambaye anaujua muziki lakini anajuana na wadau na hata kwenye kifedha kuiendesha bendi alikuwa anaweza, ila bado mkavunjika.
Ndio. Ndio.
Kinakushawishi nini wewe kutaka tena bendi ambayo tayari ushakuwa kwenye bendi ilikuwa na kila kitu na bado ikavunjika, ila bado tena unaitaka bendi tena?
Cha kwanza nilijifunza vingi kwenye bendi, na ndio maana pia nimepata nguvu pia kuweza kuanzisha bendi. Nimeona changamoto za bendi, wapi bendi inakwama na wapi bendi ambapo inapotakiwa kustahili kwenda wapi. Kwa hiyo niliweza kuviona vyote hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine unajua tunasemaga neno lile lile kwamba mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Unajua kuna ile hali kwamba bwana mimi najua sana huyu hajui. Kuna hii bwana huyu anajua lakini mimi nimeonekana sana kabla yake. Hicho kitu mimi wala sikuwa nakitarajia. Mimi huwa mara nyingi napenda kuona watu wote tunaishi kwa usawa. Yaani sipendi kwamba huyu ni mdogo ni mdharau kwa kauli zake, huyu mkubwa ni mheshimu kwa kauli zake. Hapana, mimi napenda kila mtu ndiye naye sawa. Kwa hiyo nilichokuja kukiona, ndio maana mimi hata kwenye bendi hukuwahi kuonaga sana nikiwa nazungumza hata kwenye interview za bendi. Mara nyingi walikuwa wanazungumza ndugu zangu, lakini sio kwamba labda mimi nilikuwa nashindwa kuzungumza. Lakini sasa hatuwezi kuweza kuzungumza ikiwa pia kuna kiongozi wa bendi ambaye alikuwa anaweza kuzungumza. Kwa hiyo yale yote aliweza mimi kunitengenezea picha kusema okay sawa, kumbe mimi naweza nikawatengeneza watu wangu. Ni vipi? Na pia ilikuwa ni ndoto yangu kwamba Ikitokea, yani kama ikitokea, kwa sababu sikuwa naamini kabisa kama Yamoto Band ingeweza kufa. Yani mimi sikuwahi kutarajia kabisa. Na ndo kitu ambacho kiliweza kuniumiza mpaka leo bado kuna mtu akiniona anajua Yamoto kapita wale. Lakini anaweza kupita sasa pale usijue kwamba Yamoto kapita. Si unaelewa? Lakini ukimuona Enoch unajua Yamoto Band yule kapita, Kinyamkela Dibu yule kapita. Sijui unaelewa. Kwa hiyo sasa kikubwa nilichokuwa natarajia mimi kukifanya, kwanza kuwatengeneza vijana mimi mwenyewe. Yaani nishajua hawa, nishapata hawa. Kosa niwaelekeze kwamba misingi ya bendi iko hivi na mkitaka kwenda fanyeni hivi. Sawa, mimi nina mdogo wangu anaimba, unajua hata nilimsikia Mudi akisema mimi mdogo wangu yupo kwenye bendi na yuko kwenye bendi kubwa, sasa bendi yao inafanya vizuri. Kwa hiyo ingekuwa pia ni changamoto na ameajiriwa kule, kwa siwezi kumtoa kwamba njoo uje kwenye bendi huko. Lakini nimeona changamoto za bendi na najua bendi ili iende sasa hivi inatakiwa ifanyeje. Uende usiwe na pesa, ukiwa na mipango na misingi na kuzungumza na watu vizuri na watu wakakuelewa na bendi ikaenda pia. Lakini pia kulingana na huruma za Watanzania itafanya pia bendi yetu pia iweze kushika pia vizuri na watu waweze kuona kwamba okay, hii bendi inaweza kusurvive kwa njia hii. Kwa hiyo mimi mwanzoni ujue hatukuwa tunasema hii bendi ni ya wananchi, kwa sababu bwana hii bendi ya mkubwa na wanawe inaitwa Yamoto Bendi, si ndio? Imetoka kwenye zao la mkubwa. Lakini hii bendi yetu ambayo tunaenda kuiandaa sasa, na ndio maana tumeita vituo vingi vya habari, yani tukae pamoja kama wananchi na tuzungumze na tukubaliane, na mwisho siku tuiite sasa au tuwaite hao vijana wenye talent tukae nao pamoja ili tuweze kutengeneza kitu kwa pamoja. Kwa hiyo maana hata kama kutatokea mkanganyiko aina yoyote, na imani sisi kama jamii wote tutajua nini cha kufanya.
Okay. Sawa, unasema ulifika mahali mziki yani ulikuvuruga ukapata stress ukatamani kutumia vitu. Hapo ni vitu vya namna gani ambavyo ulitamani kutumia, pombe, madawa ama nini?
Cha kwanza kitu ambacho kilikuwa kinanivuta sana kutumia ilikuwa ni bangi, yani ilikuwa ndio cha kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nikiona vijana wengi wanatumia bangi, unajua madawa watu wengi wanaotumia wanajificha, lakini bangi mtu hajifichi. Kwa hiyo nilikuwa naona yani mtu yani kijana akitumia bangi sometimes unaona kama ndo unyamwezi yani sijui, lakini pia inamfanya atoe yani kama kuna vitu vilikuwa vinamchanganya kwenye kichwa awe free kuliko hata pombe. Sasa nikawa na mimi nimeingia nikawa najaribu kuruhusu. Nilitumia lakini baadaye nikaona hazina maana kwa sababu mimi ilikuwa hazinipi flavor yoyote. Kwa hazina msingi. Baadaye nikaanza nasema ngoja kwanza nianze kutumia pombe. Kana najaribu kutumia pombe lakini nikaona hii pombe baadaye inaweza ikaja kuniletea mimi kidogo matatizo. Kwa nini nisitulie? Kwa hiyo nikasema ngoja. Mimi unajua watu wengi wanajua huyu ni Enoch. Lakini ikafika wakati nikaenda nikatafuta shehe, nikamwambia shehe, mimi nina mambo mengi yananichanganya. Kwamba wewe si mwanamuziki na una muda, nini tatizo? Nikamuelezea yale nilikuwa nayo. Unajua nina mambo mengi ambayo mengine si vizuri sana kuzungumza mbele ya hadhira kwa sababu kuna watu itawalenga au itawagusa alafu itakuwa tatizo lingine. Lakini ninayo mazito tu, lakini nikakaa na shehe akaniambia sasa sikiliza tu, unaitakaje? Nikamwambia mimi naomba kwanza ni slim dini ili nitulie kwanza. Yaani nijaribu kuangalia vitu gani vya kufanya. Nahitaji sasa kurefresh maisha yangu, kurefresh mimi mwenyewe. Nahitaji kujifresh niwe mpya. Alafu sasa nataka nikubali sasa kila kitu. Yaani unajua kuna ile ulikuwa juu alafu sasa ukawa unatamani, yani unajihisi kama uko pale pale yani. Yaani unajihisi huku watu wanakuona wewe vipi, yani wanakuona wewe umedrop. Lakini wewe unajiona bado uko pale pale. Yaani maisha yalinitesa sana. Kwa wakati mwingine nilikuwa najificha sana, najificha, unajificha vipi wewe? Yani unaona? Sasa ili sasa nikataka niitoe kwenye kichwa. Kwa hiyo sasa nikaenda msikitini, yule shehe akanipeleka msikitini, nikakaa chini, nikabadili dini. Nikabadili dini, nikawa mpya. Yaani kwanza nikawa mtu, nikajiona kabisa mtu tofauti. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye anaswali. Na ni mtu ambaye namjua sana Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ni Muislamu.
Kwa sababu ni Muislamu.
Lakini pia kingine ambacho nimefurahi zaidi, yani kuona kule kukubali kwangu. Ilifika wakati sasa nikakubali, nikasema nimekubali sasa kwamba mimi sasa natakiwa nianze. Sitaki hiyo ning'ang'anie pale pale. Unajua wakati mwingine unajua unaweza kung'ang'ania hapo hapo kumbe wenzio washangoa. Kwa hiyo sasa kwa nini ung'ang'anie hapo hapo? Kwa hiyo sasa nikaona hapana, mimi ngoja niachie na mimi niende katafute mti mwingine au mbegu nyingine ya kuweza kuistawisha na mimi niweze kukua na mimi niweze kupata thamani.
Okay. Mpaka kwenda kubadili dini ulihisi umerogwa?
Hapana, not. Isipokuwa nilihitaji kurefresh maisha yangu sasa. Kwa sababu mbona si kwani kubadili dini kuna kufanya uhame dunia? Hapana, huko pale pale na maisha yale yale, isipokuwa sasa unajaribu kuwa sasa mtu tofauti. Yaani wewe mwenyewe tu kwenye maisha yako.
Sawa. Tunamwona Mbosso yuko sehemu nzuri, Aslay pia hayuko sehemu mbaya, lakini pia na mwenzake na mwenzenu yule mwingine ambaye
Beka Flavour.
Tunasema beka yeye.
Beka Flavour. Vipi wao kukaa nao, kuzungumza nao, kuuliza nyinyi wenzangu mmewezaje, imekuwaje, ama au kwenye kutengana kwenu hata ushikaji ukaisha na urafiki?
Kuhusu ushikaji haukuwahi kubadilika, lakini unajua huwezi kumfuata mwenzio ambao wote mmetoka sehemu moja kwamba kwa nini umewezaje hapa, kwa sababu anajua wewe pia tumetoka sehemu moja, unajua mimi hustling zangu nimefanyaje. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona sasa, wakati mwingine wanasema bahati hazifanani, yaani unaweza ukawa unasema mwanangu huyu hapa amechukuliwa sehemu fulani na mimi ngoja nikomae. Kuna kipindi nilikuwa na hiyo hali na mimi sasa nikawa nang'ang'ania pale pale aliposhikiliwa Mbosso pale, na mimi nikawa nasema na mimi ngoja niende sasa na mimi nikomae. Na maana watu wengi sana walikuwa wanaonaga sana niko Wasafi, niko Beneti sana na Wasafi. Lakini sasa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo baadaye nikaweza kupata picha nyingine kwamba okay, kumbe kuna maisha mengine pia. Hata pia nilipokutana pia na mkurugenzi pia Wasafi akaniambia tutakusupport. Kuna design ya njia nyingine tutajua nini sisi tufanye tukusupport, kwa sababu tungechukua watu wote wa Yamoto au tungechukua watu wawili, sisi tunaweza tukaonekana kama sisi ndio chanzo cha kufa kwa Yamoto. Kwa hiyo sasa lazima tuangalie namna nyingine ya kufanya. Kwa hiyo wakawa wanatumia njia nyingine, na ndio maana mimi nikawa napata support kubwa hata yeye Mondi kuniposti, lakini pia wakati mwingine kucheza kwenye media yake bila kulipa, bila kufanya kitu chochote, kwa sababu tayari ameshaamua kufanya kunishika mkono kwa njia nyingine. Kwa hiyo zipo njia nyingi, isipokuwa tu nilichokuwa nakosa, nilikuwa nakosa chanzo cha kunifanya nifikie pale ambapo napahitaji. Yaani ni nani ambaye angeweza kunishika mkono vile, ambaye anajua industry. Sio kwamba watu hawajui muziki, wapo watu wengi sana wanajua muziki, lakini sasa ili kumfanya msanii awe, yaani ni nani utakayempata akakufanya wewe uwe? Si unaelewa? Tunaona vijana wengi wanapata wa mabosi, anafika nao sehemu, msanii anambwaga, alafu anakuja kumletea sababu alikuwa mlevi sana bwana, mimi bwana. Lakini kila mwanadamu ana mapungufu yake. Yaani hata awe mzuri kiasi gani lazima tu atakosa, atakuwa tu ana kasoro. Hata ukisema huyu jamaa sije kumuona kasoro yake, hiyo kasoro ambayo hujaiona ndo kasoro hiyo. Unaelewa? Lakini kikubwa ndivyo.
Mkubwa Fella vipi?
Mkubwa Fella. Mkubwa Fella poa.
Anasemaje? Shaenda kumgongea tayari diwani, anaye ana wadau, hamna hata kusema kama mchukue huyu mdau wewe msupport kijana wangu ama vipi?
Unajua mkubwa alitutengeneza. Mungu alimtumia mkubwa kututengeneza sisi kuwa tukawa. Lakini baada ya hapo sasa mkubwa pia ana watu wengi, ana vijana wengi ambao pia wanamtazama. Kwa hiyo kusema kuendelea kunishikilia mimi, kuna vijana wengine wataendelea kuunga sana msururu, kwa sababu wakati sisi tumepenya kuna vijana wengi sana walikuwa tena nyuma. Kwa hiyo sasa tulipochomoka hapo, akaona sasa ni nafasi nyingine ya kuleta vijana wengine. Kwa hiyo sisi sasa yale ni matunda aliyotengeneza yeye. Kwa hiyo sasa tuende tukastawi huko tunapotaka kwenda. Tukastawi sasa tukatengeneza vitu vingine. Mkubwa akabaki kama ni mshauri. Mkubwa hata leo ama hata kesho, mkubwa yeye ni mshauri, yani ni mzazi. Kwa hiyo kama mimi ni mtoto, hata nizunguke wapi pia lazima tu nitaenda, muziki wangu, mkubwa, baba tunafanyaje? Mimi bwana nifanye hivi. Sasa sikiliza, nenda 1 2 3 kama ni mtu fulani fanya hivi hivi. Nenda wewe, hebu mfanye hivi. Ndio mkubwa alivyo kwa sasa upande wangu. Siwezi kusema upande wetu, sijui wenzangu wao wanaishi vipi naye. Ila mimi mkubwa niko Beneti naye kwa vitu vingi tu. Hata wakati mwingine pia anaweza kanipigia, Nuki uko wapi bwana, mimi njoo kwanza tuongee. Na nafika nakaa chini tunazungumza. Kwa hiyo mkubwa yupo fresh na yuko normal, na mkubwa naweza nikasema mkubwa ni mzazi smart. Ni mzazi wa kazi lakini aliye smart.
Jamani, kuna mwenye swali mwingine sasa tukaribisha.
Sawa, ulisema kwamba baada ya kupata changamoto nyingi ukaamua na wewe ukomae, uende Wasafi, huenda na wewe ukafika alipofika Mbosso.
Ndio.
Nini kilikwamisha na hatukukuona tena zile posti zako na kuwa karibu na Wasafi? Nini kilikwamisha?
Unajua maisha hubadilika eh? Wakati mwingine huwezi ukang'ang'ania jahazi ikiwa linazama. Wakati mwingine unatakiwa uangalie wewe unataka kwenda wapi. Tuna future yetu inahitaji pia kuweza kuinua vijana wengine. Yaani mimi nisaidiwe, lakini ifike kipindi lazima tu ningesaidia, hata kama ningekuwa wapi, lazima tu ningekuja kusaidia vijana wengine wenye uhitaji. Kwa hiyo mimi nikaona hizi ruti zangu nazoenda nazo hizi, ifike kipindi sasa ibadilike, ili sasa niweze kutengeneza. Hii imekuwa kama ni sehemu ya kujifunza mimi kwamba wale watu wengine wakija waweje. Unajua mimi nimepitia sana changamoto nyingi hapa, sio tu licha tu kwenda Wasafi na ukaona nimestopisha hata kuweza kupost hata vitu vyao. Kuna maisha mengine pia, na pia kuna watu wengine pia ambao pia na imani ningekuwa nao karibu pia angeweza kunisaidia. So mimi nilichokuwa nakiona kwamba jitihada zangu ninazozifanya za moja kwa moja kuwa Wasafi sana, Mbona kuna kitu fulani nakosa? Tuwe tu wazi. Yaani nakosa. Mbona kuna sawa naenda kwenye matamasha lakini nakuwa na play part gani? Si unaelewa? Naenda sawa kwenye matamasha Wasafi lakini na play part gani? Niko chini ya nani? Uangalizi gani? Nakuwa kama ni sawa ni Bella tu, ni partner wa ndugu yake anakuwa anakuja kwenye show ama anakuwaje? Yaani nilikuwa bado sijaelewa hilo. Kwa hiyo sasa nikataka sasa niangalie njia nyingine ya kufanya, kwa sababu kwenye moja unaweza ukalianzisha jingine ukaweza kutengeneza maisha mengine. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya baadaye kwenye kufikiria kwangu nikasema acha nitafute namna nyingine. Kama nikiwa nahitajika sana, nikiwa na umuhimu sana, lazima nitaitwa tu kwamba Enoki kaa hapa tufanye hivi. Kwa sababu nishaka sana na uongozi ule karibu, lakini pia sikuweza kupata information yoyote kuhusu kunihusu. Yaani kwamba Enoki anaweza kupata mfano umweke sehemu fulani, Enoki kaa hapa. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa kuna njia nyingine unaweza kuifanya Enoki na uka survive. Kwa hiyo ndipo nilipoweza kuacha na kuweza kuangalia mambo mengine ili mradi niweze kupata sasa ile nafasi yangu. Kufikia hapa bro, si masiara. Kufikia leo kuweza nyinyi kukutana na sisi na kuzungumza ABC jambo rahisi. Umeona? Kwa hiyo ningeendelea tu kuabudu tu watu, mwisho siku nikaona ingekuwa sio sawa.
Unahisi hawakuamini talenti yako au kuna watu ambao walikuwa wanaleta maneno?
Kuna mimi sijui kwenye hilo. Yaani sijui. Isipokuwa mimi siwezi wanasema dhambi kumuhisia mtu vibaya. Yaani kumuhisia jambo ambalo hujui kama ni sahihi, ni sawa, ni kweli ama sio kweli, ni dhambi. Lakini sitaki kusema labda walikuwa kuna watu labda wanatia maneno ama labda walikuwa hawaamini talent yangu. Ni imani walikuwa wanaamini talent yangu, ndio maana pia ameweza kumchukua Mbosso. Kwa sababu singemuona Mbosso kama sio talent yangu pia. Na mimi singeniona kama sio talent ya Mbosso pia. Kwa hiyo tulikuwa tunategemeana.
Okay, jina umebadili ama linabaki lile lile ENOCKBELLA?
Hilo hilo ENOCKBELLA tu.
ENOCKBELLA, kwenye kauli yako ya mafahali wawili hawakai zizi moja kidogo imetupa ukakasi. Na inaonekana kwamba wakati upo karibu na Wasafi, upo karibu na Diamond, Mbosso alikuwepo pale na wote mlikuwa mafahali. Sasa nadhani hilo ndio lililokufanya wewe ukashindwa mbinu zako za kutaka kupenya pale zikafeli, kwamba ulishindwa kukaa zizi moja na Mbosso, na ndio maana ukaamua kujiweka pembeni ili Mbosso aendelee na safari yake.
Note. Awali nilizungumza kuhusiana na swala la sikuzungumzia kuhusiana na swala la Wasafi, yani kwamba eti Mbosso kwa sababu yuko Wasafi ameshindwa kuwa Wasafi. Mbosso alikuwa pia ni sababu nyingine kunifanya mimi niwe Wasafi, kwa sababu pia mimi najua wakati ya Moto Bendi kila mtu anaenda kufanya harakati zake, unajua Beka ni asili alikuwa ni kwanza kupata uongozi, Beka alikuwa wa pili kupata uongozi, lakini mimi sikuwa nimepata uongozi, Mbosso hakuwa na uongozi. Kwa hiyo sasa ahadi ambayo tulikuwa tumewekeana mimi na Mbosso kwamba popote tutakapoenda, yani awe niwe mimi awe yeye, popote atakapoingia lazima mimi niwepo, au popote nitakapoingia lazima yeye awepo. Yaani ndio ilikuwa makubaliano yetu, mimi na Mbosso tu.
Wewe na Mbosso
Yaani kwamba ndugu yangu tumebaki wenyewe tunafanyaje? Kwa sababu yeye pia hakuwa naamini kama bendi ingeweza kuanguka. Hata mimi pia sikuwa naamini. Kwa hiyo sasa makubaliano yetu yalikuwa sasa kama ya damu kwamba ndugu yangu tunafanyaje? Bwana, yaani nakwambiaje?
hapo Aslay ashawatupa.
Nielewe kwanza mtangazaji. Mimi na Mbosso ndo alikuwa wa mwisho kupata watu ambao hawakuweza kufanyaje? Hawakuweza kufanya nao kazi. Sawa? Ndugu zetu walikuwa wa kwanza, yani wao alianza Slayer akaja Beka. Baadaye imeenda yeye Mbosso akaniambia bwana ni kuna jambo kama nahisi kama linakuja. Nikamwambia wapi? Ngoja lakini nitakuelezea. Baadaye akakutana na Rayvanny akaenda akamtengenezea mazingira safi, akaenda. So nikawa nimebaki mimi, nikamwambia nafanya bwana mimi nakutengenezea mazingira huko. Sasa kuna swala moja ambalo kwa nini sasa hapo tunakuja kuzungumza kwenye hilo swala la mafahali, wakati mwingine nasema mimi nilipata changamoto moja. Nyumba ambayo tulikuwa tunaishi wote kwa sababu askari alipotoka tukawa tuko watatu, kama mimi, Beka na Mbosso. Baadaye Beka naye akawa amebaki, lakini Mbosso alipotoka pale akaenda amepangiwa Sinza. Kwa hiyo nikawa nimebaki mimi na Beka pale. Sasa mimi kidogo nilikuwa na familia kangu pale, kwa sababu nyumba kubwa, na Beka alikuwa na familia yake. Sasa kulikuwa kuna vijana wengine. Mimi Beka alipopata uongozi akawa sasa anahitaji kwa yeye alipata uongozi wa pili, lakini hakuwa amehama ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa. Akasema bana mimi akaniambia natakiwa kuhama. Kwa hiyo mimi nikaja kupata, nikamwambia unataka kuhama vipi? Ah, mimi bado nishapata uongozi. Nikamwambia sawa. Lini? Ndio naika mipango.
Sasa wakati nasema naweka mipango, kuna mtu akawa ameniambia bwana, tayari ameshachukuliwa kila kitu, yani vya kwenye nyumba nyingine, yani vitu vya ndani nini, kwa hiyo anaweza kaondoka muda wote. Lakini akawa ameniambia baadaye, akaniambia bwana, mimi nataka niondoke. Nikamwambia sasa usiondoke kwa sababu bado sijaipata hela ya kodi. Usiondoke. Yani itabidi sasa mimi nijue mimi na fight vipi kwa sababu mimi bado sijapata uongozi. Kwa hiyo ina maana hii nyumba ambayo tulikuwa tunatakiwa yeye anatakiwa ahame, ilikuwa kuna kipengele cha rent pale. Kwa nikamwambia usiondoke, nisubiri kwanza mimi niweze nikafanye mpango kwanza huko mkoani, niende hata kwa wiki moja tu. Najua nikipiga zangu chakato chaka zile, nitarudi hapa nita clear. Akaniambia basi haina shida. Nikamwambia ukiondoka hapa familia yangu itapata tabu. Usiondoke ndugu yangu, subiri. Ili nikirudi na wewe ndio uhame kwa sababu tayari ushapata kila kitu, nimeshapata kila kitu. Nikamwambia hivyo. Kwa hiyo mimi nikaa nimesafiri. Wakati naenda mkoani napiganisha huku na huku, ndugu yangu akawa ameondoka. Sasa nakuja kumpa taarifa, bwana ndo anaondoka usiku huu hapa. Anaenda wapi? Siku sikutaka nipige tena simu. Nikasema ngoja kwanza ni fight nione. Wakati naendelea kufight, mwenye nyumba alipokuja bwana, akaona bwana kuna ndugu zangu tu bwana, familia yangu ndio imebaki, lakini sasa hakuna mtu mwingine. Afadhali ingekuwa mmoja wetu kata sisi asingeweza kuweza kuleta complaint yote. Lakini japokuwa alikuwa anadai rent yake. Kwa alivyoona kuna wengine tu wamebaki hakuna sisi, akaona aha, sasa ngoja basi nifanye. Bwana ondokeni. Ikawa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo ikafika kipindi akawaleta wapangaji wengine kwenye nyumba ile ile. Ingawaje kulikuwa kuna watu wangu mle ndani. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia ndugu yangu mbona umeondoka? Yaani kitendo cha kuondoka wewe pale wana sasa kusumbuliwa ndugu zangu pale, familia yangu inasumbuliwa pale, tunafanyaje? Sasa hapo sisi tunafanyaje? Sasa nikaona kwa sababu nilimwambia siondoke, nilikuwa najua nini kitatokea endapo akiondoka. Kwa hiyo nikaona sawa, maana yake sasa hatukuwa tunastahili labda kukaa sehemu moja pia. Na ndio maana yeye aliona ni sahihi kuanza kuondoka kwa mapema. Na alivyoondoka sasa ikawa ni shida. Bana, ilikuwa ni shida kubwa sana, lakini nilifight, nijua na fight vipi mpaka familia yangu iweze kutoka, iweze kufanya kupata maisha mengine. Nilipambana, niliweza kuanguka, kufanyaje huko. Niliweza kupata mashida mengi sana huko mkoani, lakini ilichukua muda mrefu. Lakini muda mrefu wangu uliweza kuzaa matunda. Baadaye nikaihamisha familia yangu, nikaiweka sehemu nyingine, nikasafiri, nikasema hapa nafanyaje? Nikang'ang'ana, maana bado hata sehemu yenyewe nilipoenda pia ilikuwa kuna changamoto vile vile. Nafanyaje mradi niweze kuchomoka hapa? Nikapata njia ya kusafiri wapi? Kuingia Kenya. Kwa hiyo ndio sababu kunifanya mimi niingie Kenya kwa ajili ya kwenda kufight, kuona sasa kama Bongo, mbona kama ninapoingia kila mtu anakuwa kama ananisogeza, ni kila mtu nikie nikimfuata bana nafanyaje bana? Ah, ngoja tutaongea. Ngaona sasa kama mbona tutaongea vipi sasa? Kwani leo amnijui ama vipi? Mbona kila mtu anaika pembeni? Kwa hiyo nikaona ngoja nisafiri, nitoke Tanzania niingie zangu Kenya nione nitafanyaje. Lakini baada ya kufika Kenya napo mtu aliyekuwa amenipeleka mwanzoni pia nikapata changamoto. Nikagombana naye kwa sababu alikuwa na mambo ya kijinga kijinga. Kwa hiyo nikaweza kugombana naye. Baada ya kugombana naye yule jamaa nikapata changamoto. Sasa uzuri kulikuwa kuna sister moja, alikuwa na huyo sister alikuwa na rafiki yake. Sasa walikuwa wamepanga room ya nje. Sasa sijajua walikuwa hiyo room ya nje ilikuwa ni ya nini. Walikuwa wana kwao huko, lakini wana room ya siri ambayo iko nje. Kwa kaniambia sisi tutakusupport kwa sababu huna sehemu ya kutulia, kaa sehemu. Kwa kabidi wanaiki ile sehemu, nilikuwa mimi na dansa yangu. Dansa yangu alimachoka, ali maisha yale aliyachoka. Kaona hii sasa hapa tunafanya nitakaa mpaka lini? Mwanangu mimi nataka nirudi Bongo na familia. Sasa mimi nikiangalia mfukoni mwangu nina 2000 ya Kenya. Nikasema sasa hii itamtosha huyu kufanyaje? Kurudi zake Bongo. Nikampatia ile kwa kama 40,000 hivi. Kwa nikampatia akarudi zake da. Mimi nikaendelea kusurvive. Nikapata mtu mwingine akaweza kunitoa sasa pale, akaniambia sasa sikiliza. Kama inawezekana njoo Nairobi toka Mombasa. Kwa kabidi niende Nairobi. Baada ya kufika Nairobi ndio ikawa sasa ndo nafasi yangu kubwa sasa kuweza kupata mambo makubwa, nikafanya media nyingi, interview na kina William Tuva na nani, yani nikafanya vitu vingi sana. Ambapo sasa ikani upgrade sasa nikawa nafanya mavideo manini, nikaona yes afadhali. Sasa ndio sana kaniambia sasa nafanyaje huko mwanangu nirudi? Nikamwambia tulia kidogo bwana. Umeona, lakini yote kwa sababu niliweza kuvumilia na mistake zote hizo. Kwa nikagundua kwamba inafikia wakati hamwezi kufanana tena, na niliweza kugundua kwamba tayari tumeshakuwa watu tofauti, lazima niangalie maisha mengine nje ya sawa, sisi ni tumetoka sehemu moja, ni kama ndugu, lakini nje ya hayo unaweza kutengeneza maisha mengine. Ndio sababu
Sawa, kwa maelezo yako hapo ulisema kwamba wewe na Mbosso mlikubaliana kwamba chake ni chako, cha kwake ni yani mlishare, mlibia.
Yeah.
Unahisi kwamba Mbosso kwenda Wasafi alikusaliti kwa sababu ulisema anapoingia na yeye lazima uingie?
Not hapana, unajua Mbosso kwanza amenisaidia vitu vingi sana. Yaani licha tu kuongea kuingia Wasafi sijui vitu vingi sana amenisaidia. Kuna vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema ila amenisaidia. Yaani vitu vingi amenisaidia sana, tuna siwezi kumzungumza vibaya.
Hakuna mtoto wa moto tutakayeweza kumzungumza vibaya. Mimi napenda sana wale ndugu zangu sana, tuna Mungu awajalie kila safari yao wanapoianza. Ila mimi na amenisaidia vingi. Yaani unajua nikisema vingi kwa sababu kuna wakati mwingine hakuna uongozi ambao ulikuwa unaniona. Sometimes hata management nilikuwa nazipata pia zilikuwa zinanisaliti sana kwenye upande hata kulipia kodi maisha yangu. Yaani kuweza wakati mwingine kubadilisha hata viwalo sometimes ilikuwa ni changamoto pia. Sasa nilikuwa naangalia ni jinsi gani nitafanya. Boss alikuwa anasimama sasa kama ni sehemu kuangalia ndugu yangu nitafanya. Kwa sababu ile management ya Wasafi sio yake. Umeona yeye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wako Wasafi. Kwa ni makubaliano sawa, angekuwa yeye ni mmoja kiongozi nisingefeli. Angekuwa ni yeye labda ni bostari, tusingekwama. Lakini sasa mwisho wa siku yeye ni msanii kama mimi. Kwa mamlaka yake ni kwenye kufanya kazi tu. Mkataba wake haujaeleza kwamba mlete Enoki Wasafi. Kwa hiyo sasa kama ni jitihada zake alizozifanya zikuzaa matunda, hatuwezi kumlaumu kwa sababu ni sehemu ambayo mwenyewe pia anatafuta ugali. Umeelewa ndugu yangu? Haya, haraka haraka mwingine jamani.
Support yake kwako sasa hivi ikoje?
Support yake kwangu sasa hivi unajua nina muda kidogo hatujawasiliana. Kwa hiyo hata kwenye support si sana kwa sasa, lakini inapotokea jambo kubwa lazima mimi nihusike, hata kama hajanitafuta mwezi na hata kama hatujawasiliana mwezi, lakini inapotokea jambo kubwa akiona hili ni jambo kubwa hili, ili tukiangalia benefit yake ni kubwa au impact yake ni kubwa hata kwa Enoki, lazima Enoki afike, na lazima aitwe juu hapa nafanyaje, na lazima tu nitakuwepo. Kwa hiyo kwenye kunisaidia sio kwamba labda mpaka jamani waandishi mjue kamshika Enoki mkono jamani anampeleka, lakini mambo mengi tu ananisupport ndugu yangu kiukweli. Naam.
Labda swali la mwisho kumalizia maswali jamani.
Yep.
Mimi kwa upande wa msanii sina tatizo sana, kwa sababu msanii nadhani vitu vingi anasema amefelisha kulingana na management. Yaani msanii alikuwa na juhudi zake.
Naam.
Wote wanakujua vizuri.
Yeah.
Umefanya kazi na kina Rayvanny, Babu Tale, kina Diamond ukiwa kama manager. Nadhani akitoka Chambuso ulikuwa unaingia wewe.
Ndio.
Wanakupa ushirikiano gani wa kumtoa huyu? Maana kwa upande wa sanaa huyu kajitahidi sana. Wewe management ambayo ndio mmekuwa na tatizo, mnamsaidiaje labda?
Sasa.
Labda wewe umejipangaje au kina Babu Tale na nani watakupa support katika kumsaidia huyu?
Kwenye hili sasa. Kwanza tukimwongelea mtu kama Babu Tale au Mkubwa Fella, wale mimi ni mabosi zangu, wale mimi ndo walinitengeneza mpaka nikawa hapo kwenye hiyo nafasi. Lakini ukija kwa mtu kama Chambuso, Chambuso ni bro wangu, tunaongea mengi, lakini kwenye hili hakuna mtu yote ambaye nimemshikisha kitu hiki, kwa sababu nilitaka nilifanye kwanza, nilitengeneze, likifikia hatua sasa ya kuwaambia nitawaambia. Tumeandika kabisa, yani nilikaa na Enoki nikamwambia nataka nifanye kitu mwenyewe kwanza, nikitengeneze mpaka kifikie sehemu fulani, ikija kwenye hatua ya kukionyesha kwenye jamii ndio nitawafuata. Najua nitamfuata mkubwa, mimi nikimpigia simu najua atapokea. Bostari nitampigia Chambuso, wote hiyo timu yote ambayo tulikuwa tunafanya kazi pamoja, mkubwa na wanawe, ni watu ambao tunaongea muda mwingi, tunajadili, lakini kwenye hili sijawahi kuwashirikisha chochote, ila kutokea hapa nitawashirikisha na najua watajitoa. Ni hayo tu. Yeah.